Mungu ambaye ni mmoja katika utatu usiogawanyika. Kwa chochote kile kinachogawa ni kinyume na Mungu mwenyewe, kwa sababu hakitoki kwake. Kwa kama kuna mgawanyiko kwenye jumuiya, jua kwamba Mungu hapo sio kazi yake hii. Jumuiya ya kitawa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kupenye mafarakano ni mara moja kwamba jumuiya hii inaumwa, inahitaji dozi, na dozi yake ni msamaha, uvumilivu, na ni vile vile dozi nyingine ni upatanisho, kuyaweka kando yale ambayo yanatuweka kando na wenzetu, kuyaweka pembeni, kutafuta yale ambayo yanatuunganisha, tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana somo la pili linatuonyesha hivi: tumaini halitahayarishi, halidanganyi na halikatishi tamaa. Tumaini halidanganyi, kwa sababu ndani mwetu Roho Mtakatifu yupo. Kisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16, ninyi ni hekalu la Mungu, hakuna atakaye haribu hekalu la Mungu, atakaye jaribu atakiona cha moto. Na kwa sababu hiyo tumaini halitahadharishi. Na humo ndani tumemiminiwa Roho Mtakatifu huyo, yani upendo ambao ni neema yenyewe inayotuongoza sisi. Kwa sababu hiyo lazima tutayaweka pembeni ambayo yanatugawa na tutayaweka pamoja yale ambayo yanatufanya tuwe wamoja, tuwe ndugu, ambayo yatatufanya tuitane kaka, dada, tuitane familia. Na kwa sababu hiyo ndio maana ni muhimu kuangalia hiyo maisha ya jumuiya. Kuna jamaa mmoja katika historia, nani sijui, aliyesema kwamba maisha ya jumuiya nayaona kwangu kama malipizi mazito. Kuna mmoja alisema hivyo, lakini si malipizi, ila ndio njia, ndio wito wenyewe. Ndio maana kila mmoja wetu ana IU, kila mmoja alivyo ni IU. Kwa hiyo ninapoongelea I lazima niangalie U, na ninapoangalia jumuiya najiangalia na mimi, lazima nitambue kwamba mimi kama mimi lazima kwenye jumuiya. Kwa hiyo cha kwanza ni jumuiya ichukue nafasi, alafu mambo mengine yafuate. Lazima niangalie yote. Kwa hiyo kuishi katika jumuiya ni ya kwanza. Lakini cha pili, uwajibikaji, responsibility. Kila mtu kuwajibika kwamba si swala la nimekuwa hivi, na kwa sababu hiyo kuweza kuthamini wito huu. Tunajua kila mtu ana kazi. Hata kama nilikuwa nafanya kazi ni muda wa sala, niache zile kazi nikasali na wenzangu. Sasa ngoja nimalizie kazi hizi, nitasali kesho, nitasali kesho kutwa. Mwisho wakati unaishiwa betri, hiyo betri yako inakuwa low, matokeo yako unakuwa mechanical tu, unajiendea tu kama robot fulani, kwa sababu maisha yako ya kiroho hayaeleweki. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kuangalia responsibility, lakini vile vile transparency, kuangalia kwamba niko wazi, si mtata, niwe zawadi kwa wenzangu katika jumuiya na kwa watu naoishi nao, niwe zawadi. Sio watu nikiondoka wanafurahi, sasa afadhali imeondoka ilisija hakuna atulimisi, wananiombea mabaya. Hiyo sasa ni mbaya sana hiyo, ambayo lazima nijue kwamba kwa hiyo lazima nijue kwamba nahitaji kuwa transparent, lakini vile vile accountability. Accountability, nijue kwamba mimi ni nani. Kwa kila mara nirejee kwa yule aliyeniita, niwe accountable. Nijue kwamba katika safari yangu hii peke yangu siwezi, nahitaji neema za Mungu, na kwa sababu hiyo nirudi kumshukuru yule ambaye amenipa neema hizi, na kila mara niwe naye katika safari yangu ya kumwelekea yeye. Hizi ni challenges au changamoto ambazo katika ulimwengu huu maisha ya jumuiya inakuwa shida. Hata mashauri yetu ya kiinjili yanatutesa. Hata ufukara wenyewe wakati fulani tunaweka pembeni, na ndio maana kunakuwa na utofauti katika familia tulio nayo. Kuna wengine matajiri, wengine maskini.
Ni changamoto ya dunia hii. Maanake ni ulimwengu ulivyo, unavyoangalia vitu na si tena maisha ya kiroho, vitu vinavyoonekana ndio utajiri wenye mambo ya kiroho ya kwenu huko kwa shauri yenu, vitu vilivyopo. Kwa kila mtu anatafuta, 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 matokeo yake tunapotea. Na kwa sababu tunapofanya hija yetu hii, ndugu zangu watawa wenzangu, tuyatafakari yote haya, tutathmini maisha yetu na tumuombe Mungu awe nasi daima, atuongoze, atupe nguvu. Na wakati huo tutambue wito wetu huu ni wa thamani sana. Na wito huu kama wa thamani ndio unaolipa kanisa uhai kwa sababu ya ushuhuda tunaotoa. Kwa sisi ninakuwa wa maana sana. Na lazima tusaidiane sisi kama watawa, tusaidiane popote pale tulipo. Aibu ya mtawa mmoja ni aibu yetu sote. Na ndio maana mama kanisa anaangalia yote haya tunaposema kwamba umoja wa watawa jimbo, umoja wa, ili tushirikishane na tuongozane na tusaidiane zaidi kumwelekea Mungu. Macho ya watu yanatuangalia tu sisi. Na tusipokuwa na umoja, wakati fulani mtu mwingine anakengeuka, wanasema watawa wa mwendo kasi wa leo. Kwa sababu sasa hakuna tofauti ya wakijiweni na yule aliye katika jumuiya ya kitawa. Wakijiweni anasengenya, wanaweza kukaa muda mrefu wanaangalia tu magari. Hili gari la fulani, hili gari la fulani. Uvivu. Gari la fulani mpaka jioni. Na sisi watawa tukifanya hivyo kuna tofauti gani? Kama kila siku tukianza kusengenya wenzetu, tumekaa kwa ajili ya vikao kwenye jumuiya, kila watu wana kikao chao. Hao wengine wanaita kikao hiki, wanaongelea huyu, wao wanaongelea huyu, wanaongelea hivi. Hakuna tofauti na watu wa kijiweni. Na hiyo ni hatari, hatupeani moyo, hatusaidiani, na mbinguni tutaulizwa. Maanake Kaini, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4, ukirejea pale utaona Mungu anamwambia Kaini, anamwambia kaka yako yuko wapi? Kwani mimi ndio mtunzaji wa kaka yangu mimi? Wakati ameshamuua, na sisi kule tutadaiwa. Mbona ulimuona mwenzako anachepuka huyu, anaenda kinyume, alafu kamwacha tu, kwani kumsaidia? Na kwa sababu hiyo tusaidiane katika safari yetu ya kumwelekea Mungu. Huko nje wametegesha minasa sauti nini, mitego mingi. Na wakati fulani ukiwa mtaa huko ndani unaona kabisa huku niko gerezani, niende nje, kumbe unapotoka. Tusiposaidiana unajidaa unaenda. Lakini tumeona walioenda wamefanya nini? Waliahidiwa watanunuliwa ndege. Kuna ndege wanarusha, wamekuwa marubani. Nimemwona rubani, nimemwona mtu anaendesha treni. Kwa hiyo tuangalie, kuna wadanganyifu hawa ambao wameweka mitego yao humo nje, wanatuangalia, wanatuweza katutega kwa pesa, kwa sababu anajua kabisa tuna ufukara na sisi tunadai kuwa na iPhone na manane haya yote, kumbe anatupotosha. Kiwa na iPhone hilo unapata hilo, mtu fulani amekupatia hilo iPhone, utahitaji tena vocha, utahitaji nini, utahitaji yote haya, utapata wapi? Au unakuwa mwizi katika jumuiya hiyo au katika utawa, katika kitengo chako ulichopewa, na mwisho uishi tena maisha yako ya kiinjili na ya ushuhuda. Kwa tusiposaidiana tunapotoka, na tumeona wenzetu wamepotea, na tusisubiri tena wengine wapotee. Ukiona mtu ajisikii nyumbani kwenye jumuiya, huyu anaanza kupotea, karibia, mguse, unaenda wapi, ili aweze kurudi aishi ule wito. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu ana jubilei ya miaka wengine ana miaka 25, wengine 30, wengine hata 40, hata anaelekea 50, ndio anaanza kusema kwamba mimi utawa sio njia yangu. Sasa wewe unakumbuka shuka kumekucha vipi? Unaelekea wapi katika umri wako huu? Hatujasaidiana.
Kwa tusaidiane na Mungu aendelee kutulinda zaidi. Tunapofanya hija hii, tuanze upya katika jubilei. Tuishi wito wetu wa thamani. Sisi ni wadhaifu sana, lakini kama vyombo vya udongo hivi, kwa neema za Mungu tunabeba makuu ya Mungu na tunabeba uhai wa mama kanisa. Tuendelee kumwomba Kristo atusaidie. Tumsifu Yesu Kristo.